Pamoja na makamu wa rais, ili pia nikuje niseme pole kwa familia na kwa watu wote wa Nandi, Lessos na tena Wakenya wote kwa jumla. Hii familia tumepata ni familia imeshika Kenya nzima, na tunataka kusema poleni sana, maana mkiwa na majonzi hata sisi tuko na majonzi. Nashukuru ndugu yangu DL daktari kwa sababu wewe umeshika nchi nzima. Tunatambua pia uwepo wako hata pande ya Kajiado kwa sababu wewe ni mwanabiashara wa nguvu. Your Excellency, sisi tunasema pale Kajiado Umasaini, mgeni yako tuna macho na tumbo. Mimi sasa nimemaliza ya macho, ya tumbo ndio bado. So na mimi najua DL atatupanga pale mbele, tutapata pia ya tumbo. Na ya macho nimeona, nimesikia na nimesikia mawaidha ya watu wawili sana, ya bishop na ya mama. Mama yetu ameongea hapa na akasema wacha niongee kidogo siasa. Mama, tunakushukuru kwa sababu kama sisi bado ni viongozi tungesikia mawaidha yako. Hii nchi si ya watu wawili. Hii nchi si ya Wakenya 10. Hii nchi si ya wajumbe. Hii nchi si ya mawaziri. Nchi hii ya Kenya ni sisi wote, na tunashukuru mama kwa kutuambia hivyo. Wametutangulia, walikuwa ni viongozi, na sasa wanatuangalia tukifanya mambo yote ambayo tumefanya sasa, tunaendelea kufanya. Naomba niseme kwa viongozi wenzangu, tunaangaliwa sana. Tunaangaliwa sana. Tuache kelele, tufanyie watu kazi. Kelele hii inakuwa kikwazo kwa watu ambayo walitudhamini na kutupatia nafasi ya kuwa viongozi kwa wakati huu. Na hao watu si wajinga, wanajua ukiongea ukweli na ukiongea uongo, ama sivyo? Tafadhali tuache kelele, tufanyie watu kazi. Rais wetu William Samoei Ruto anajaribu kufanya kazi yote kuhakikisha ya kwamba ameunganisha taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ninaona akikanyanga steps ya president wetu akisema tuunganishe watu kutoka sawa, tuunganishe watu kutoka kwa coast na sasa ni nini shida sisi wengine viongozi tuko nayo? Tuwe pamoja, tuunganishe Wakenya, tufanye kazi pamoja, tuache kelele. Nchi hii ni yetu sisi wote, vile mama yetu amesema. Na kama wewe unapata ile kitu unapata, fanya kwa utulivu, chukua kwa utulivu. Ukiwa na mali, fanya kazi kama DL, fanya biashara kama DL ambaye hawezi kusumbua Wakenya. Na mimi nataka kusema Your Excellency, na ndugu yangu Sudi yuko hapa, kiongozi wetu ambaye ni daktari. Ni aibu tukisikia leo hapa watu wakisema mshikilieni DL. Na wewe Sudi umesimamishwa hapa kuwa ni product ya huyu ndugu yetu. Ongea na wenzako, ongea na marafiki wetu, na najua kwamba rais wetu ni mtu ambaye anapenda watu wote. Biashara kama hizi, mimi nikisimama hapa kama chairman wa trade katika Senate, tungetaka wanabiashara kama hawa waendelee kunawiri na kufanya kazi bila na kusumbuliwa na mtu yeyote.
Mungu awabariki, tunawapenda, tuunganishe Wakenya na tufanye kazi pamoja. Asante, Your Excellency.